Unaenda wapi?
Kwa hata kuona madamu.
CV unatuma kwa hiyo email yenye iko hapo chini.
Sio CV, ananisainia document hapa. Si nimekuwa hapa hata.
Unasainiwa document gani?
Kuna hii nilikuwa nimeapply, sasa nimeambiwa nikuje kwa hii ofisi.
He, unaona Beti mgani?
Huyu hapa.
Hayuko. Mmebook appointment? Juu ametoka tu saa hii. Hujapatana na yeye hapo chini?
Si ni huyu hapa. Hata si
Unanifunza kazi? Sasa mi sijui kazi yangu.
nilikuwa nimeenda, nilikuwa hapa nikapiga photocopy. Si nilikuwa nimeongea naye asubuhi.
Mimi unataka kuniambia sijui kama Beti yako ama hayuko?
Appointment nilipiga simu asubuhi.
We. Sasa unataka kunichapa? Eh? Unataka kunichapa?
Mm.
We, iko wapi ID? Hebu nione document. Na ID iko wapi? Mm? Male. Male. Sex yako ni male.
Mm.
Mm. District of birth. Eh? Division Lunza. Umesikia Lunza, Beti?
Lunza?
Eh.
Huko ni wapi?
Mimi hata sijui, ninaona huko, I think huku ni kule kwa mafuriko. Huko ni huko kwa mafuriko.
Mm. Kwa ni Butere.
Na nyinyi mmekuwa kwa news.
Ah ah.
MP wenyu ni nani?
Eh, eh?
MP Tindi.
Tindi Mwale.
Tindi anafanya maendeleo,
Eh, eh, eh.
eh?
Sijakuwa huko juzi.
Sasa watu wa Lunza, si anafaa aende huku juu?
Eh, aende Lunza.
Lunza ni huko juu kabisa.
Si ilikuwa shani.
Ulizie hapo chini watu wa Lunza wanaenda wapi?
Si alikuwa ameanza kutafuta.
Hii ni time yetu ya chai. Sasa hii ni saa ngapi?
Saa 4.
Hii ni time yetu ya chai na tunakunywa chai hadi saa 5:30. Saa 6 tunaanza lunch hadi saa 8 na saa 9 sisi tunaenda nyumbani. Sasa huwezi saidika hata kidogo, na tuko na mkutano saa 8.
Ungenisaidia tu.
Lakini si wewe ni Walunza? Beba. Watu wa Lunza wanasaidiwa. Kwanza chifu wako ni nani?
Sijui hata jina yake.
Oh. Juu lazima usainiwe na sub chief.
Basi ungepea Beti basi asaini hiyo part yake niende.
Lazima sub chief kwanza ndio tujue sub chief na nini na district officer na lawyer. Uko na lawyer?
Ah.
Ayayaya, enda utafute lawyer usainiwe. Na umeoa?
Ah.
Huwezi pewa pesa kama hujaoa hiyo pesa. Tunapeana ni ya kifamilia.